Mwana wa Mungu, uchumi wako ni nyenzo ya ufalme wa Mungu. Kila ulichonacho ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Fimbo ya Musa baada ya kukutana na Mungu haikuwa tena fimbo yake bali fimbo ya Mungu. Unapookoka, kila ulichonacho kinakuwa mali ya Mungu. Adui anakupiga vita kwenye eneo la uchumi kwa sababu anatambua nafasi ya uchumi wako kwenye kuueneza ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unahitaji uchumi ili uendelee. Ufalme wa Mungu unahitaji uchumi ili uimarike. Kupitia uchumi aliyokupa Mungu, kazi za shetani zinaharibiwa. Kupitia uchumi ulionao, ufalme wa shetani unaharibiwa. Lazima uombee uchumi wako kama unataka kufika mbali. Lazima uombee uchumi wako kama unataka kufanikiwa, kwa sababu kuna upinzani wa adui. Kufanikiwa kwako ni kufanikiwa kwa ajenda za Mungu. Kustawi kwako ni kustawi kwa ufalme wa Mungu. Endelea kuombea uchumi wako mpaka umestawi sana, ili ufalme wa Mungu uzidi kuenea na adui na kazi zake ziharibiwe kupitia uchumi wako katika jina la Yesu.